Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Kama ndio unawasha runinga yako, umeingia ndani kutoka kwenye siku ndefu ya kujenga taifa, pole. Pata glasi ya maji, kaa kwenye kochi, kigoda, jamvi, carpet, uangalie kipindi cha Watanzania. Kama ndio wewe unaanza kuangalia hii awamu ya saa 5, umekosa saa 12, karibu wakati wa mada kwanza umefika, tunaanza katika kipindi cha Minibuzz. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inasema, je, risiti ina umuhimu gani?
Je, receipt ina umuhimu gani au stakabadhi ina umuhimu gani unaponunua vitu? Tunajaribu kuangalia kitu ambacho tunakisikia muda mrefu, wakati mwingine labda sisi hatujasoma BCom, hatujasoma business, hatufahamu maana ya stakabadhi au faida za stakabadhi au receipt. Tukasema tuongee na Watanzania. Kwa nini shirika la kodi au TRA inapiga kelele sana kuhusu watu kupokea receipt, kutoa receipt? Maana yake ni nini?
Na wameamua kuweka, ina faida gani?
Exactly. Yeah. Lakini kwanza kabla ya kuongea lazima tujue receipt ni nini, si ndio?
Ni kweli.
Risiti ni uthibitisho wa bei ulionunulia na kitu ulichonunua kina uhakika.
Thibitisho, bei, kitu, vitu vitatu: uthibitisho wa bei, kitu ulichonunua na nini?
Na kitu ulichonunua na bei ulionunulia kwa uhakika.
Na kitu ulichonunua kina uhakika kwamba kweli umenunua, ni halali, hujaiba.
Oho.
Halali, safi. Tunaelewa umuhimu wa receipt. Tunadhani kwa nini kuna system hii? Kwa nini hatulipi hela? Kwa nini isingekuwa unalipa hela unapata tu kitu chako? Kwa nini kuna receipt hizi?
Risiti umuhimu wake, hata kama kile kitu kimeibiwa, ukawa na risiti yako, ni rahisi kukipata. Navyojua mimi.
Kivipi?
Naweza kuwa nimeibiwa hicho kitu, kimekamatwa sehemu.
Unaipata vipi? Ukiongea na risiti ile yenyewe inakuja, au ukiongea na risiti inakuwa yule mtu anabeba analeta kitu chako, au inakuwaje?
Changu kama nimekikamata kitu changu,
Kuonesha uhalali kwamba hii ni
hii ni risiti yangu, rahisi kweli ni kitu changu, ni rahisi kukipata.
Lakini risiti zao asilimia kubwa zinakuwa sio halali, kwa sababu unaweza ukanunua kwa mfano TV, ukitoka unakuandikia kabisa chini, mali hairudishwi. Umeona? Kwa hiyo ina maana unapotoka wewe, ukishatoka pale, ukifika hata nyumbani imeharibika kidogo, hiyo ni hairudi, ni ya kwako, yani wewe ndio ya kwako.
Sina guarantee kama umenunua TV.
Hai nyingi sana zinakuwa hazina garantii, risiti nyingi sana
Unaambiwa, anaambiwa mali hii hairudishwi.
mali hairudishwi. Kwa hiyo ina maana kama mali hairudishwi, ina maana hiyo ni ya kwako wewe mwenyewe.
Tumerudi, Ruti inaendelea, kipindi kinaendelea. Kama unaangalia nyumbani ndio umefika, tunaongelea masuala ya umuhimu wa receipt. Tunajaribu kupima na kudadavua na Tanzania wenzetu faida za receipt, kwa nini zipo kwenye receipt, kuwe na vitu gani na kwa nini muhimu kwa wewe kununua bidhaa na kwa kupitia receipt na kupata receipt kuweka uhakika wa kitu ulichonunua. Tunajaribu kuongea na Watanzania.
Kwanza kabisa ninavyoelewa mimi, tunalinda pato la serikali, kwa sababu nikinunua bidhaa kwa Muhindi nisipodai risiti, ina maana sikuitendea haki serikali yangu.
Safi. Umewahi ku experience hichi kitu, mtu akijaribu kuambia una option? Umewahi kwenda kununua kitu mtu akakwambia kwamba unaweza kalipa au usilipe?
Umeenda
Hiyo ishakutana nayo, hasa maduka haya ya vifaa vya ujenzi, electronics na bidhaa mbalimbali.
elezea.
Unakuta mtu anapewa bei mbili kama ulivyosema mwanzo, Kitu kimoja hicho unaambiwa bwana, hichi kama utaka kwa 500,000 hutapewa risiti, au utapewa risiti ambayo ni ya manual ya kuandika tu hivi, sio ile ya
Bei mbili. Du, kitu kimoja hicho hicho. Ya maji.
mashine. Kwa ile za mashine TRA wameshadhibiti kwamba hauwezi kuchakachua kutoa bei ambayo sio tofauti.
Naam.
Hata ukaenda kununua vifaa labda vya 500,000, ukamwambia bwana niwekee iwe milioni hapa, yule anakataa. Kwa sababu gani anakataa? Anajua TRA utambana yeye, watamkata ile VAT. Kwa hiyo anambia siwezi kuweka bei juu na wakati wewe umenunua vitu vya 500,000 nikuandikie milioni, ina maana wewe ukapate profit ofisini kwako, siwezi kufanya hivyo. Anakataa. Kwa hiyo umuhimu wa risiti ni kulinda pato la serikali.
Na sasa wakati umefika kupata ushahidi kutoka kwa mtu wa TRA mwenyewe kwenye Zama Ndani. Hebu aongee, atuambie, atuelimishe kuhusu swala hili la stakabadhi na umuhimu wake, kwa sababu yeye ndio shughuli zake. Tumsikie alafu turudi kuongea na Watanzania.
Kama tunavyofahamu, risiti katika lugha rahisi kabisa ni mkataba. Mkataba kwa maana ipi? Ni mkataba kati ya watu wawili. Yaani katika risiti tunazungumzia yule muuzaji na tunazungumzia kuhusu na mnunuzi pia. Kama ni mkataba, kama unavyofahamu katika mikataba mingine lazima panakuwa na terms. Terms ya kwanza kwamba lazima katika risiti pawe na kiasi na lazima kiwe na kipindi risiti kwa labda kama swala la guarantee kwa muda gani. Kwa hivyo lazima pawe na kiasi na lazima pawe na muda ambao una cover ile risiti. Risiti Una umuhimu mkubwa sana. Sasa labda hapo kwa kufafanua, tuangalie pande mbili. Tuangalie katika upande wa muuzaji na tuangalie katika upande wa mnunuzi pia. Kwa kwanza labda katika upande wa muuzaji. Katika upande wa muuzaji, receipt inamsaidia yule muuzaji kuwa na kumbukumbu sahihi katika biashara yake. Kwa sisi wanunuzi, receipt inatusaidia kwani moja, kuonyesha kwamba wewe ni mmiliki halali wa ile mali ambayo unayo. Kama ni gari utakuwa inaonyesha kwamba wewe ni mmiliki halali wa gari. Kama labda ni nguo, wewe inaonyesha kwamba ni mmiliki halali wa ile nguo. Kitu gani ambacho kutambulisha ni ile receipt ambayo umekuwa nayo. Kwa kweli risiti zipo za aina nyingi sana, lakini kama sasa hivi risiti kama unavyofahamu kuna zile risiti za kuandika kwa mkono na zile risiti ambazo za kutumia mashine ambazo ndizo TRA kwa sasa tunahimiza sana wafanyabiashara waweze kutumia hizo mashine. Kama mnavyofahamu kwamba huu mfumo wa kutoa mashine kwa kutumia kutoa risiti kwa kutumia mashine ulianza mwaka 2010 kwa wale watu ambao walikuwa wamesajiliwa na VAT. Katika utozaji wa kodi hatuangalie kwamba mtu amepata faida kiasi gani. Tunaangalia mtu kama umenikoti vizuri, nimezungumza swala la mauzo. Sisi hatuangalie kwamba umepata faida kiasi gani, tunaangalia mauzo. Kutokana ukawa na mtaji wa shilingi 500,000 lakini mauzo yako yakawa ya milioni 20. Tumekuwa tukifanya elimu kubwa sana kwa ajili ya kuelimisha walipa kodi. Na hata wale ambao wananitazama sasa hivi, wananisikiliza sasa hivi, ni elimu kwao pia kwamba pale ambapo wanafanya mauzo, wanafanya manunuzi yote yale, wasikubali kuondoka na bidhaa pasipo kuwepo na risiti. Sio kwa manufaa ya TRA tu, na kwa manufaa yako pia.
Tumetoka kuona Mr. Kowero ambaye ni afisa elimu katika mamlaka ya mapato, hii ni branch ya Kinondoni pale, akituelimisha kuhusu masuala ya faida za receipt. Akasema kwamba inasaidia serikali kupata kipato, lakini hata wewe kuwa na ushahidi wa kitu ulichokinunua na kuwa na uhakika. Umenunua simu pale, una receipt yako, mtu akakuibia, hii simu yangu, ambia hapana, serial number hii, simu imenunuliwa muda fulani, imeuziwa na mtu fulani. Receipt zingine bibi, hizi za umeme zinaonyesha mpaka muuzaji anayeuza.
Anayeuza.
Kwa hiyo kitu kama kesho umeletewa kibovu unataka kurudisha, unaandika pale muda fulani alikuwa kwenye shift anakuuzia labda bibi Kiroboto na sio labda Dani. Nafika pale anasema alikuwa ni mkaka anauza, kati alikuwa bibi. Kwa hiyo inaonyesha
Lakini mimi nishawahi kupewa risiti, yani maandishi yote hayaonekani. Imetolewa tu maandishi hayaonekani.
labda wino ulikuwa umeisha kwenye printer.
Kwa hiyo lile kosa la nani?
Hiyo inabidi wabadilishe wino kwenye printer.
Nani kosa lake?
Muuzaji kama haina sasa,
Mara nyingi tunapewa risiti za hivyo. Hata ukienda kwenye sehemu
hiyo sio receipt tena. Kama ionyeshi kitu karatasi tu. Ni kama ili iwe na receipt lazima nani. Brother kwenye kona, unadhani Watanzania tunapenda kutumia receipt?
Naweza nikasema kwamba ni kweli hatuna desturi hiyo, kwa sababu kwanza bidhaa tunazotumia ni hizi second hand materials, mitumba, nguo. Sidhani kama ukienda kwa muuza mtumba anaweza akakuuzia bidhaa akakupa na risiti kabisa, lakini ukienda kama Home Shopping Center pale ukinunua mashuka matatu anakuandikia na risiti. Kwa hiyo hiyo nayo inachangia vile vile.
Kutokana na research yetu inasema kwamba watu wanaotakiwa kutoa TRA receipt biashara zinaoingiza zaidi ya milioni 14 kwa mwaka.
zaidi ya milioni 14.
14 kwa mwaka. Kwa hiyo hao lazima watoe receipt za TRA au zinaotoka kwenye mashine za EFD ambao ni Electronic Fiscal Devices. Hizi viprinter vidogo vidogo, yuko aina nyingi. Kwa kama una biashara ndogo kuna kuwa printer vidogo, usiogope. Kama una biashara kubwa na pia printer kubwa. Na wengine wanasema kwamba uzuri wa kuchukua receipt ni kuona kwamba kweli serikali yako inakusanya kodi. Ni ushahidi kwamba kweli serikali inakusanya VAT, inakusanya kodi na iko active. Kwa hiyo ukienda pale unaingia kwenye duka unasema kumbe duka hili nalipa kodi na duka hili halilipi. Kwa hiyo kwako wewe kama Mtanzania bibi, kila unapopata receipt ni ushahidi kwamba yule uliyenunua kitu chake naye analipa kodi.
Ngoja. Mpaka wauza miguu ya kuku nao tunatakiwa tulipe kodi.
Bibi, wale wanaofanya biashara ndogo ndogo, kuna watu wa manispaa wanapita na watu wa TRA wanakusanya vile wana business biashara, vibali vya kazi, kwa wanapitiwa pale wanachangia kupitia watu wa manispaa. Shilingi 200 sio kwa siku, sio 500, sio ni kiasi gani.
I see.
Kwa kila mtu lazima alipe kodi, haikwepeki. Suluhisho unasemaje?
Ile ni kweli wanatoza kwamba shilingi 200 kila unapokaa pale. Umeuza ukuuza ile
Wewe unafanya biashara gani wewe?
mimi mpika chapati.
Mpika chapati hawapitagi kuchu.
Ehe, wewe unalipa kodi?
200 200 hawa hapa.
Unampa nani?
Sasa ndio hivyo.
Si hao wanaokusanya wanaofagia fagia wanafanya usafi
Wewe unauzia nyumbani, unauzia wapi?
Watu wa manispaa, watu wa manispaa.
anauzia nyumbani.
Nyumbani nani anafuata hiyo 200?
Watu wa manispaa.
Ngoja, maana
Si kama hivyo nitakapomzoa uchafu wangu nitaweka pale pengine mikaratasi karatasi, watakapokuja watadai hela yao kuchukulia uchafu.
ya 200 ya uchafu.
Hiyo ni unapouza chapati pale, hamna mtu anapita kukusanya kitu.
Hamna.
Sasa nyumbani kwangu aje na.
Sina.
Nyumbani, okay. Sawa. Suluhisho unasemaje mzee baada ya kuelimishana?
Taratibu ulikuwa nzuri ni katika mifumo yote ya maisha. Nafikiri katika serikali imeshapangilia mifumo yote ya maisha. Biashara mdogo, mkubwa, mpaka juu.
Katika mifumo yote manispaa inachukua kodi kulingana uwezo wa wafanyabiashara. Na TRA wanachukua nini uwezo wanavyoelewa. Lakini kusema kuwa wote waweze kulingana kutoa kodi iliyokuwa sawa. Sasa suluhisho ni kuwa TRA wawe makini kwa kuangalia nini? Kuangalia kodi wanavyokusanya.
Kama ingewezekana kila mtu atakiwa awe na akinunua bidhaa au anapewa risiti, ana kwa uhalali wa biashara zake anaokuwa anazitunza anazifanyaje.
Dada, umeelimika, suluhisho unawaambiaje wa Tanzania? Na wewe je, kuanzia sasa itakuwaje hali?
Suluhisho ni kwamba ni vizuri watu wote tukajua umuhimu wa risiti ni nini. Alafu pia tu tunaangalia hizo sehemu ambazo tunaenda kununua hizo bidhaa kwamba ni risiti aina gani wanatoa, aidha ni halali au si halali. Kwa hiyo pointi kubwa kwamba tufahamu nini umuhimu gani wa risiti ili tuweze kuzipata hizo risiti.
Alright, mada ya kwanza imeisha kipindi cha Tanzania. Kama mlivyoona, mada nzuri, tumeelimika, tumeelewa faida ya risiti na kuchangia kodi kwa maendeleo yetu sisi wenyewe. Mimi nadhani ni vizuri sisi wote tuanze kutoa risiti kwa nafasi yetu, kama nile kupitia watu wa manispaa, kama kupitia EFD risiti za TRA, lakini lazima uchangie kwa hiyo risiti, hiyo kodi unakata kwenye risiti inarudi katika kutengeneza barabara, kuleta madawa hospitali na kadhalika.
Ni kweli kabisa.
Alright. Shushe watu, alafu mada pili itaanza.